Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi njema nzuri. Tuna siku ya Bwana tunayoisubiria, na kila mwanadamu anayeishi anaisubiria kwa hamu. Cha ajabu ni kwamba kila anayeisubiria haifahamu hatima yake. Pamoja na kwamba kwa tafsiri ya moyo wa mtu anaijua hatima yake ni mbinguni, lakini kwa tafsiri ya moyo wa Mungu, je, hatima yangu ni wapi? Siku ya Bwana inakuja, na siku hiyo ni siku itakayokuwa inawaka kama tanuru. Malaki anasema sura ya 4, anasema mstari wa kwanza, kwa maana angalieni, siku ile inakuja inawaka kama tanuru, na watu wote wenye kiburi nao wote watendao uovu watakuwa makapi, na siku ile inayokuja itawateketeza, asema Bwana wa majeshi, hata haitamwachia shina wala tawi. Siku ya Bwana inakuja, lakini kwangu mimi siku hiyo itakapokuja itanikutaje? Hii ni tafakari ya deep, deep, deep ndani sana kwenye moyo wa mtu anatakiwa ifanye. Tumekuwa na tafakari za kawaida kulingana na yale tunayoyaona kwa macho ya damu na nyama, kulingana na yale yanayoendelea katika ulimwengu. Lakini sasa hebu ingia ndani ya moyo wako kama mtu, uwe wewe kama mtu tu, alafu urudi ndani kwako na kuanza kuitafakari hii ya kwamba siku ya Bwana inakuja. Lakini itakapofika hiyo siku, maana inakuja inasogea. Kila siku tunayoimaliza inasogeza siku ya Bwana karibu na sisi. Sasa hiyo siku itakapokuwa imefika na Bwana akaja, je, mimi nitakuwa nani? Maanake ni siku anayosema kwamba itawaka kama tanuru, lakini mimi nitakuwa nani katika wakati huo? Kwa sababu anasema watu wote wenye kiburi. Hapo ndo pa kuanza kutafakaria sasa. Kiburi manake nini? Tukizungumza kiburi tunamaanisha nini? Biblia inasema kwamba kiburi hutangulia uasi. Lusiferi, kiburi ndo kiliinuka, ndo uasi ukafuata. Na mwanadamu ili aweze kuishi kinyume na mapenzi ya Mungu, kwa maana kufanya yale ambaye nimeshaonywa, nimekatazwa kupitia neno la Mungu na kadhalika, nisifanye, ina maana lazima kiburi kiwe kimeingia kwangu kwanza. Sasa nikiingia ndani ya moyo wangu na kuanza kutafakari, ndipo nianze kujitafuta kiburi, mimi ni nani, nafanya nini, na siku hiyo ikifika nitakuwa vipi, wapi, nitaonekanaje kwa tafsiri yake Mungu. Niitafute kiburi ndani yangu. Usiangalie hivyo ambavyo unafanya, maana vile unavyofanya ama tunavyofanya kwa nje ni matokeo. Sasa hivi shetani mambo anayofanya ni matokeo ya kiburi kilichoinuka ndani yake, pamoja na wale malaika waliofuatana naye. Kiburi kilichoinuka ndani yake ndio kiliingiza uasi kwenye moyo, hata kumfanya afanye kinyume, hata ndipo aweze kutengana na Mungu, hata ndipo tuyaone yale anayoyafanya sasa. Sasa nikisema nirudi ndani na kuweza kutafakari, mimi naitwa Helena. Helena, ninaona matendo yangu. Leo mara mimi nina hasira, mara kesho niko hivi. Nikimwona mtu bwana amevaa vizuri na ndani naumia, hasa kama ni mtu namjua, mimi naingia nataka kushindana naye. Nikiona mtu hivi yuko vizuri na wewe nasikia wivu. Hayo mambo hayo sasa usiyatafute hayo. Maana tumeyatafuta hayo kwa miaka mingi, lakini hatujayapata, kwa sababu hatuwezi kuyapata mpaka tupate shina. Mpaka tupate shina. Sasa tunalitaka shina ili tuweze kulibomoa, kuling'oa, ili matunda haya yasipatikane tena.
Na shina la uovu ni kiburi cha uzima. Shina la uovu ni kiburi cha uzima. Sasa nijitafute na nione ni nini kinachonipelekea mimi kuwa huyu ambaye ndiye. Alafu mimi nasema hasa kwa wale ambao waliookoka, niseme na wao na sisi kwanza, yani na kundi hili kwanza, niseme ya kwamba yani mimi jamani, kwamba kuna dhambi ambayo inanishinda kuacha. Yani kuna kitu hicho, yani nimeshaomba, nimeshaombewa, lakini naona kimeng'ang'ania hakitaki kutoka. Sasa hicho kitu kinang'ang'ania kwa sababu ndani yako kuna kiburi. Sasa kitu unachotakiwa kushughulika nacho ni kiburi, ili hichi ambacho kimekataa kutoka kikose mahali pa kujishika. Hata ndipo kiburi ukiking'oa kitaondoka na matunda yake. Uking'oa mti wa mwembe utaondoka na matunda yake. Hakuna siku utaona embe linaonekana kwenye eneo hilo tena wakati mzizi utakapokuwa umeondolewa. Hebu tufanye hiyo homework leo. Hii ni tafakari tu ya kuweza kutafakari kama mwanadamu katika maisha yangu ya kila siku, kitu gani ambacho nimeona kinaning'ang'ania? Kuna watu wanasema mimi dhambi ya zinaa jamani, yani nimejaribu kuacha nimeshindwa. Yani nimejaribu kuacha uongo nimeshindwa. Mwache uongo akae, hilo ni tunda limezaliwa. Hebu mtafute yule shina ambaye ni kiburi, shughulika naye leo. Tafakari ya leo, shughulika na kiburi cha uzima kinachozuia chochote ambacho kimeonekana ni kidogo kwako, lakini kinaweza kukuondoa kwenye uzima wa milele, kwa sababu siku ya Bwana inakuja. Mungu atubariki. Na siniombe basi, ili basi nikufungulie maombi haya Bwana, tunapokwenda kujichunguza na kujitafuta, basi Roho Mtakatifu uweze kuwa pamoja nasi na ukatufunulia hayo na kutusaidia. Tunajiweka wakfu mikononi mwako. Roho Mtakatifu, umetupa siri hii moja leo, nasi tumeipokea. Tupe neema ya kuweza kusimama. Tunatamani kuona tunasimama na matamanio ya mioyo yetu kuja kukutana nawe tuweze kufika. Naomba ukajifunue kwetu kupitia kila udhaifu unaoonekana kwetu na kupitia kiburi ambacho ndio shina la mambo yote mabaya. Sante Roho Mtakatifu kwa kuwa unakwenda kutuhudumia leo, ukatuvushe kiwango na kutuingiza kiwango chengine katika utukufu wako. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kushukuru. Amen. Mungu akubariki.